Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za kiburudani kutoka hapa. E bwana, new trending story katika habari za kiburudani ni hii hapa ya msanii wa kike wa muziki wa Bongo Flava Pipijojotz ambaye alikuwa chini ya management ya Chief Root Music ambayo ilikuwa ikisimamiwa na Chief Goodlove, na baada ya kubwagana na management hiyo akawa free agent. Hii leo ameweza kutambulishwa rasmi kuingia katika management mpya inayosimamiwa na Nandy African Princess, management hiyo inayotambulika kama The African Princess. Kupitia social media za msanii Nandy ameweza kuposti video clip iliyokuwa ikionyesha makabidhiano ya briefcase linalosadikika ni la mikataba ambayo watakuwa wameingia baina ya msanii Official Nandy pamoja na management yake ya The African Princess dhidi ya msanii Pipijojotz, na kuandika caption hii katika ukurasa wake huo wa Instagram, Official Nandy, "Welcome to the African Princess label at pipijojotz." Anakuwa ni msanii wa kwanza kusainiwa katika record label hiyo ya The African Princess baada ya msanii Yammi ambaye alikuwa anasimamiwa na record label hiyo alipoachana na record label hiyo kwenda kujisimamia yeye mwenyewe. Record label ya The African Princess ikawa haina msanii, na sasa rasmi Pipijojotz anaenda kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwa wakiendelea kubeba bendera ya The African Princess record label inayomilikiwa na Official Nandy. Sasa bwana, kutokana na hili swala la Nandy kumchukua Pipijojotz, watu wengi wameendelea kumappreciate Nandy na kupongeza kwa kuchukua hatua hiyo kumchukua Pipi Jojo kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanasimamiwa na record label yake ya The African Princess, kutokana na msanii huyo kuwa na kipaji kikubwa, na baada ya kuwa free agent, mashabiki zake walidhani kwamba huenda angepotea katika gemu la muziki baada ya kuona maisha aliyokuwa katika record label ya Chief Root Music ni tofauti na maisha ambayo yalikuwa nje ya kuwa katika record label. Na sasa Pipijojotz amechukuliwa na Nandy, tuna assume kabisa yuko mikono salama kutokana na management hiyo kuwa na uzoefu wa kumiliki wasanii. Kila laheri kwa Pipijojotz katika safari yake ya muziki. Kila laheri pia The African Princess kwa kuchukua uamuzi wa kumsaini Pipijojotz. Hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia kwa kupata dondoo mbalimbali zikiwemo za kiburudani, michezo, tech pamoja na kufahamu masuala yanayohusiana na trending stories zinazoendelea katika mitandao ya kijamii. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane tena hapo baadaye.